Yana ubora kwa asilimia kama 25. Yana ubora kwa asilimia 25. Hii miswada ndio maana tunatoa maoni iwe na ubora unaostahili. Na nimeona baadhi ya maoni, baadhi ya miswada imetokana na mapendekezo ya Tume ya Uchaguzi na imetokana na mapendekezo au malalamiko ya wadau mbalimbali, vyama vya siasa, mashirika yasiyokuwa ya serikali huko nyuma yalikuwa yanatolewa. Haya yote yalikuwa yanazungumzwa huko nyuma, japokuwa yamedodolewa kidogo tu, yamewekwa, ni mazuri kwa asilimia 25. Iko asilimia 75. Serikali inahitaji izingatie maoni ya wadau wakiwemo vyama vya siasa, mashirika yasiyokuwa ya serikali NGOs, taasisi za dini wenye nia njema, wabunge wenyewe na wananchi wa kawaida. Ni lazima wazingatie hayo maoni, wasipuuze, ili kuboresha hiyo miswada. Ikipita kuwa sheria, tuwe na sheria bora, kwa sababu sheria ikipita kufanyia mabadiliko ina gharama kubwa. Moja ya gharama, sheria yote jamii ikiikuta wanaidhania ndio mfumo bora, kwa hiyo ni vigumu kufikiria kuubadilisha. Kwa hiyo wale wenye maono ya kuleta mabadiliko ya sheria mbalimbali ikiwemo hizi, kuna haja ya kuzingatia maoni ya wadau wenye upeo, wenye maono, wenye nia njema, naona wenye ujasiri, ili miswada hii ikipita kuwa sheria ziwe sheria bora ambazo zitapelekea nchi yetu kuwa na demokrasia ya kweli, kuwa na uhuru wa vyama vya siasa. Maana nchi ikiwa na uhuru wa vyama vya siasa na demokrasia ya kweli na uchaguzi ulio uhuru na haki, tutakuwa tumeziba mianya ya nchi yetu kuvurugika amani na utulivu. Kwa hiyo nchi yetu itaendelea kuwa ni nchi ya furaha, amani na upendo. Lakini kama hatuna sheria bora, hizi sheria za uchaguzi, muundo wa tume ya uchaguzi, alafu na sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, kama zitakuwa na ubora unaostahili, nchi yetu haiwezi kuwa nchi ya furaha, amani na upendo, nchi ya watu wenye kunungunika, nchi yenye chuki. Hatimaye amani inaweza ikatoweka, na amani ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote duniani.
Sasa kwenye kumalizia hivyo hivyo tu, hayo ndio yani ile, na haya ndio maoni yangu kuhusiana na pendekezo hilo sasa, na jina lako basi.
Na haya ndio maoni yangu kuhusiana na miswada ya mabadiliko ya tume ya uchaguzi, muundo wa tume ya uchaguzi, mabadiliko ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, na sheria ya mabadiliko ya vyama vya siasa nchini.